Bwana, mambo vipi? Leo nakuleta viwanja vya Saivu Informatics ambayo inapatikana UDOM. Leo utaweza kujionea vijana mbalimbali walioweza kubuni na kufanikisha projekti zao za kiteknolojia, ambapo tutaenda kuangalia banda moja moja kama vile unavyoona. Karibu sana. Nipo kwenye project nyingine inaitwa Tanzania University Examination Entry Verification System. Tunahitaji tufahamu inahusiana na nini system hii?
Kama system yetu inavyojieleza, hii inahusu kuhakiki wa wanafunzi endapo wanapoingia kwenye chumba cha mtihani. Mwanafunzi, je, wewe ndio mwanafunzi unastahili kufanya mtihani husika? Je, wewe ndio mwanafunzi ambaye huna matatizo yote? Je, huna matatizo kwenye masuala ya ada? Je, wewe ndio ni mwanafunzi ambaye humfanyii mtu huu mtihani? Sawa? Sasa hii system yetu ipo hapa kwa ajili. Sasa sisi tumetengeneza database ndogo ambayo ina data chache, ila tuna wanafunzi hawa wachache. Sasa hivyo tutawahakiki kwa kupitia system yetu hapa. Nani? Suma. So.
Yeah. Kwa hiyo mimi nita demonstrate jinsi gani hii system inavyofanya kazi. Kwa mfano hapa kwenye system yetu, hii ndo sehemu ambayo tuna verify wanafunzi. Kwa hali ya kawaida, ukiwa kama wewe ni msimamizi wa mtihani, chumba cha mtihani, una vitambulisho kama hivi. Je, kwa macho unaweza kujua kitambulisho kipi ndio kitambulisho cha chuo chako husika? Watu wanaweza kakifoji kitambulisho kimoja wapo kati ya hivi. Kwa hiyo sisi tumekuja na mfumo ambao utakusaidia wewe kama institution au chuo fulani kujua hao watu wote wanaoingia kwenye mtihani ndio watu wanaostahili kuingia katika chumba hicho cha mtihani, vitambulisho havijafojiwa. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa mfano nita demonstrate jinsi ya tunavyoskani. Kwa mfano kama hapa tunataka tucheki kitambulisho kipi hapa ndio kitambulisho sahihi
kwa mtihani unaoendelea sasa hivi.
Kwa kama hivi. Kwa mimi ninachotakiwa kufanya hapa ni katika chumba cha mtihani nachukua kitambulisho cha kwanza na check status ya hii kitambulisho. Kitambulisho hichi naambiwa wewe ni kwa hapa inaniambia wewe ni mwanafunzi wetu, lakini umekuja katika mtihani sio kwako. Huyu ni mwaka wa pili amekuja kufanya mtihani wa mwaka wa kwanza. System imemkataa. Kwa hapa system iko very friendly kama hivyo, na press C to continue na mwanafunzi mwingine. Tunakuja kwa huyu. Huyu kitambulisho ka fake, yani ka forge, sio cha UDOM, sio cha chuo chetu kabisa. Tunakuja kingine. Hiki hapa. Kwa hiyo tunakuja kwenye kitambulisho chetu kama hichi, tunakiskani pia. Tunakuja kuona hiki kitambulisho ndio husika. Mpe karatasi yake kufanyia mtihani. System kwanza inaweza kuoperate katika room tofauti tofauti. Kwa mfano LRB inaweza ikafanya kazi, yani
ni web based application, una access kila sehemu.
Kila sehemu.
Na ina accommodate watu wangapi? Yani database yenu imeweza ikachukua watu wangapi mwisho?
Yani hii ni database mfano ina communicate na database za vyuo. Mfano SR, aeza UDSM system yao ya kutunza rekodi za wanafunzi. Yani sisi tuna provide quick access of information za wanafunzi kwa haraka, kujua mwanafunzi amemaliza payment na vitu vingine.
Okay, shukrani sana. Tumefika kwenye banda lingine ambayo project yao inaitwa IoT based smart dustbin with notification. Habari yako?
Salama, habari za wewe?
Nzuri. Unaweza kutueleza project yenu inahusika na nini na inasolve tatizo gani kwenye jamii?
Okay, karibuni sana kwenye banda letu. Kwanza nianze kujitambulisha. Kwa majina naitwa Amani Rajabu Msita, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4, nachukua Bachelor of Science in Telecommunication Engineering. System yetu kama inavyojieleza IoT based smart dustbin with notification, imekuja kwa lengo la kusolve changamoto zote ambazo zipo mtaani, hasa katika kusafisha mazingira yetu. Kwa hali ya kawaida ya sasa ambapo kama tunavyoona au kama tunavyojua katika mazingira ambayo tunaishi, tunaishi katika mazingira ambayo si safi na si salama kutokana na changamoto mbalimbali. Of course mamlaka ambazo zipo zinasimamia katika masuala mazima ya usafi zimejitahidi kwa kadri wawezavyo, umepeleka bins, lakini tumeona kuna changamoto nyingi katika kutumia hizo bin. Tumeona kuna watumiaji wanatumia bin Unakuta bini imejaa, still bado taka zinawekwa, lakini unakuta bini zimejaa zinatumia muda mrefu kuondolewa, mamlaka zinachelewa kutoa bini, lakini pia bini unakuta zimejaa mpaka takataka zinamwagika chini, hivyo zinasababisha harufu mbaya kutokea, magonjwa ya mlipuko, lakini pia kuchelewa kwa kutolewa, yani mamlaka zinachelewa sana kutoa bini katika mahali husika. Lakini pia tujaribu kufanya tafiti ndogo ndogo, tukagundua wao wanafanya kazi kutokana na timetable, wanapita kwenye zile bini kupitia ratiba. Kwa hiyo tukaona pia kuna changamoto kati ya wao kazi zao pamoja na matumizi ya binadamu haziendani. Wanaweza kawahi zaidi au wakachelewa. Wakiwahi maanake wataenda watakuta bini haijajaa vizuri, lakini umepita, au wakachelewa, ndio hivyo ikaleta changamoto katika jamii. Kwa hiyo system yetu hii IoT based smart dustbin with notification inakuja kuondoa changamoto zote ambazo zipo kwa kufanya mambo makuu manne tofauti tofauti. Lakini kwa kumalizia, tumekuja na IoT kwa sababu tunaamini dunia ipo katika karne ya 21 na malengo makuu ya dunia katika karne ya 21, IoT na yenyewe ni lengo mojawapo la dunia. Tunataka tuwe tuna smart city, kwa hiyo lazima tuwe tuna smart thing. That's why tuna smart dustbin ambayo itakuwa ipo katika base ya IoT.
Inamilikiwa na nani zaidi ambaye anaweza kuaccess system hii?
Okay, hii system ni rahisi kwa sababu inampa taarifa watu wote wawili. Inatoa taarifa katika makundi ya watu mawili kwa sababu tunaamini bini huwa zina be monitored na mamlaka husika. Kwa maana yake itapeleka taarifa kwa mamlaka husika, lakini pia inamsaidia mtumiaji moja kwa moja, anaona status kwenye bini pale pale. Anapoenda kumwaga taka ataambiwa bini limejaa au halijajaa ile amwage, na kama limejaa na kuna bini jingine lipo wazi ataambiwa aende kwenye ile bini ambayo liko wazi kwa kupitia bini zenyewe, maana yake ni system. Lakini moja kwa moja kwa mamlaka watapata taarifa immediately hali ya bini zilivyo kwa wakati ule ule. Yaani kama bini imejaa au bini haijajaa, mamlaka itakuwa inajua. Kwa hiyo kwa kifupi system inamsaidia mtu ambaye anatumia na yule mtu ambaye ana monitor bini zote.
Okay, kwa majina naitwa William Msiba, ni mwanafunzi kidato cha nne katika Bachelor of Science in Telecommunication. Kama mwenzangu alivyomaliza kusema kwa system yetu inavyofanya kazi, kwa hiyo nitaenda kudemonstrate in short how inavyofanya kazi system yetu, na nitademonstrate katika makundi makuu manne. Tukiangalia bini letu kwa notification ambayo inamuonyesha user, inaonyesha kwamba halijajaa, lakini tukija katika web page huku katika bini namba 2 ambayo ipo katika location ya Coest tumename hivyo, inaonyesha kuwa haijajaa, lakini katika bini namba 1 ambayo ipo katika location ya Saivu inaonyesha kuwa bini limejaa, ambayo bini namba 1 katika location ya Saivu ni bini ambayo liko upande wangu wa kulia huku ile pale. Kwa hiyo nitakachokifanya tutajaza uchafu kwenye bini hii hapa, afu then tuangalie ina notify vipi user na wale mamlaka ambao ni authority wanaopataje notification kutoka kwenye hii hapa bini. Sorry. Kwa hiyo kwa sasa naweka uchafu katika bini yetu ambayo ilikuwa haijajaa mwanzoni, alafu then tuangalie bini hii ita notify vipi kwa user ambaye atakuwa ni mtumiaji na kwa wale mamlaka wanaoenda kufanyeje, wanaotakiwa kuja kutoa hizi taka humu ndani. Lakini ukiangalia kwa sasa bini yetu baada ya kujaza uchafu limeonyesha kumeandika kuwa bini limejaa. Kwa hiyo tunategemea vivyo hivyo ujumbe huu uweze kutumwa moja kwa moja katika web page ambayo mamlaka husika wanatakiwa waone hii taarifa ili waweze kuja kutoa bini hizi kwa wakati. Tukiangalia katika web page tayari kule mamlaka husika inaonyesha kwamba katika bini ya Saivu inaonyesha imejaa na bini ya Koesi imeonyesha kuwa imejaa. Kwa hiyo hiyo notification ya kwanza. Kitu cha pili ambacho tutaenda kudemonstrate ni communication ya bini zenyewe, ambapo alivyosema mwenzangu kwamba bini zina uwezo communicate kwa sababu hii ni Internet of Things. Zina communicate kwa namna gani? Kwamba bini huyu akiwa amejaa, yule kule akiwa hajajaa, user anayekuja hapa anaweza kupata ujumbe wa kwamba mimi nimejaa, basi kwa sababu nimejaa na kunotify uende katika bini ya jirani ambayo itakuwa haijajaa ukaweze kutupa taka kwa sababu lenyewe halijajaa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutapunguza uchafu katika bini yoyote, tuweze kuona communication inayofanyika. Kwa hiyo tutapunguza uchafu katika bini ile kule ambayo ilikuwa imejaa mwanzoni. Kwa hiyo tunapotoa uchafu katika ile bini, tunatarajia iweze kutuambia kuwa bini halijajaa, na kweli inaonyesha kwamba bini haijajaa kwa sababu tumepunguza uchafu. Sasa kwa sababu haijajaa, lakini bini hii hapa ilikuwa imejaa. Kwa hiyo user anapokuja moja kwa moja katika bini hii ambayo ilikuwa imejaa, anatakiwa apate ujumbe wa bini ya karibu ambayo haijajaa. Kwa hiyo tunasubiri, ukiangalia hapo bini imeandika limejaa, lakini imenotify user kwamba nenda bini namba 1, ambayo bini namba 1 ni ile kule kwamba hajafanyeje, haijajaa, akatupe takataka. Lakini wakati huo huo hii taarifa inatumwa kwenye web page katika mamlaka husika ambayo wanaweza kumonitor hizi dustbin katika system yetu.
Okay, kwa kuongezea hapo, system yetu hii ina uwezo wa kufanya kazi katika mazingira mawili. Mazingira ya kwanza inaweza kufanya kazi katika local area network ambayo ni wireless, Wireless LAN, lakini pia tumeweza kuiweka system katika mfumo wa internet kwa kumwezesha mtu yeyote ambaye anahusika na kusimamia hizi bins aweze kuona notification kwa kutumia simu yake popote atapokuwa, ili achukue hatua haraka zaidi kwa kuweza kuweka mazingira yawe safi na salama. Yeah, system iko full, ni standalone system ambayo itakuwa na umeme wa kwake. Inaweza ikatumia DC battery au ikatumia solar panel.
Tumefika kwenye banda lingine. Tunaomba mhusika wa hapa tuelezee kidogo banda hili wanahusika na nini zaidi.
Asante. Hapa tunachohusika nacho kikubwa ni tuna mfumo ambao tumetengeneza wa kuweza kusaidia kutambua COVID-19 pamoja na pneumonia kwenye X-ray images au kwenye picha za X-ray. Yeah.
Okay, so system yenu inasaidia nini kutatua tatizo gani zaidi kwenye jamii?
Ya, na nitakurudisha kidogo nyuma kwa nini tulikuja na hili wazo, nadhani ndio tunaweza tukapata kwa nini inaweza ikasaidia vipi jamii. Kwanza kabisa katika kipindi cha nyuma pale ambapo tulikuwa tunasikia sana kuhusu ugonjwa wa corona, I mean kuhusu ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya corona, ni kwamba watu walikuwa wanachukuliwa zile samples za vipimo vyao na vinachukua muda mrefu kidogo mpaka kupata matokeo. Sasa tukawaza ni namna gani tunaweza tukasaidia kidogo kupunguza muda wa kufanya testing mpaka watu kuja kupata majibu yao, ambayo ilikuwa inachukua karibu siku 5 mpaka wiki. Na tukawaza kwa sababu kuna hii teknolojia ipo ya artificial intelligence na ina uwezo wa kufanya hilo, na tukawaza sasa tunafanyeje, maana tukaja na hiyo idea ya kutafuta picha ambazo ziko classified kwa ambazo zinakuwa na COVID-19 na ambazo hazina na ambazo pia zina pneumonia, ili tuweze kuzitumia kuweza kutengeneza mfumo ambao utafanya hiyo kazi. Kwa hiyo huu mfumo utasaidia kupunguza muda wa kufanya detection, pia utaongeza accuracy kwa maana ya kureduce zile human errors. Kwa mfano mtu anapokuwa anafanya detection au testing, kwa mfano kama kwenye swala la pneumonia, maana kunakuwa na x-ray images alafu specialist anaangalia inflammations kwenye lungs, na kwenye swala la COVID-19 ambao kwa anachukua samples kutoka kwenye hizi respiratory organs kama pua na mdomo, then wanachukua kama sample na kuzifanyia testing ambayo ilikuwa inachukua muda na pia inaweza ikalead to ikawa na zile human errors au some bias. Kwa hiyo huu mfumo utasaidia kupunguza pia bias, kupunguza muda wa kufanya diagnosis, pia na kupunguza cost katika kufanya diagnosis ya COVID-19 pamoja na pneumonia.
Okay, so hizo picha ambazo mmetumia kufanya hivyo mlizitoa sehemu gani?
Ya, kwa sasa hivi hizi picha tumezichukua mtandaoni kwa sababu hatukuwa na access ya moja kwa moja na picha kutoka kwenye hospitali yetu, ambayo pia hiyo ni process ambayo tuko nayo sasa hivi ili kupata kibali kutoka kwa National Institute of Medical Researches NIMR, waweze kutupatia kibali ambacho tutakitumia kuinteract na hospitali tofauti tofauti ambapo tunaweza tukapata images. Ila kwa sasa hivi hizi image tulizi download kutoka mtandaoni ambazo zipo classified katika hizo classes ambazo tulizitumia kutengeneza huu mfumo. Yeah.
Yeah, for this time tunaweza tukaona demonstration ya system yetu ambayo inaitumia artificial intelligence kudetect COVID-19 na pneumonia kwa kutumia X-ray image. Sasa tuende tukaangalie demonstration ya system yetu. Twende tuangalie. Sasa kwa hapa hivi, hii ni interface ya system ambapo unatakiwa uupload image kupitia kwenye hii field hapa, una click then unapata image. Kwa muda huu tunazo image zetu hizi hapa chache, then tuna upload X-ray image yetu. X-ray image kama tukiselect hii hapa and then tuna open, then hapa ndio mahali ambapo unafanya detection. Detection ukiclick this button itakuonyesha, itakutumia muda mchache, itakuletea notification kwa hapa juu kwamba the output is ready. Then ukiclick hiyo notification itakuonyesha kwamba image yako iliyo upload ni hii hapa with information ambazo ziko hapa juu, ambayo inakuletea image name na prediction na confidence level ya hiyo model yetu kuhusiana na hiyo prediction. Prediction ya hapa sasa hivi inaonyesha kwamba hiyo image iliyo upload ina COVID-19 with a confidence ya 100%. So tunaona kwamba model yetu imeperform 100% kuhusiana na majibu yaliyotoka sasa hivi.
Tumeweza kuona demonstration ya system yao na jinsi gani inaweza kufanya kazi na kupunguza ule muda ambao mtu anatakiwa kupewa majibu baada ya kupimwa kama ana corona au ana pneumonia. Asante sana.